Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Korea Kaskazini yafanya jaribio la makombora leo. Wachambuzi wasema hatua hiyo inakiuka kwanza mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Tunisia yaalika viongozi wa dunia kuhudhuria mazishi aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo. Wakimbizi na wahamiaji kadhaa inahofiwa wamekufa kwa kuzama majini baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika mwambao wa Libya kwenye bahari ya Mediterranean. Msemaji wa kikosi cha ulinzi wa pwani cha Libya ameliambia shirika la habari la AP kuwa mashua mbili zilizokuwa zimebeba watu wapatao 300 zilizama kiasi cha maili 120 mashariki mwa mji wa Tripoli. Watu 134 waliokolewa, aliongeza. Hata hivyo, shirika la uhamiaji la kimataifa IOM limesema katika ujumbe wa Twitter kuwa zaidi ya watu 150 inahofiwa wamekufa, wakati wengine 145 waliokolewa na kurudishwa mjini Tripoli. Tunisia inakaribisha viongozi wa dunia kushiriki katika mazishi ya rais aliyefariki akiwa ofisini na inajiandaa pia kwa ajili ya uchaguzi mpya kuziba nafasi yake. Uchaguzi uliopangwa kufanyika Novemba 17 sasa umebadilishwa baada ya Rais Beji Caid Essebsi kufariki ofisini akiwa na umri wa miaka 92. Kiongozi huyo wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia alishinda urais baada ya ghasia zilizokumbwa nchi hiyo mwaka 2011. Tume ya uchaguzi ilipendekeza kufanya duru ya kwanza ya uchaguzi Septemba 15 na inakutana Ijumaa kuthibitisha tarehe hiyo. Ibada ya kitaifa ya maziko itafanyika Jumamosi na Waziri Mkuu Youssef Chahed amesema viongozi kadhaa wa dunia wanatarajiwa kuhudhuria. Marekani, Umoja wa Mataifa pamoja na nchi nyingine duniani zimetuma salamu za rambirambi kwa ajili ya Essebsi. Korea Kaskazini imetangaza kufanya jaribio lake lingine la makombora ikisema kuwa hilo ni onyo la kijeshi kwa Korea Kusini ambao wanatarajia kushirikiana na Marekani kufanya mazoezi ya kijeshi. Vyombo vya habari vya serikali vya Korea Kaskazini vimeonyesha picha za Kim Jong Un akisimamia jaribio hilo lililofanyika Alhamisi likiwa na mbinu mpya za silaha. Maafisa wa Korea Kusini na Marekani wamesema awali ilikuwa kombora la masafa mafupi. Jaribio hilo ni la kwanza tangu Kim alipokutana na rais wa Marekani Donald Trump mwezi uliopita na kukubali kuanza tena mazungumzo ya kusitisha programu za nyuklia. Hata hivyo, Baraza la Usalama la Korea Kusini limeeleza wasiwasi wake kuhusu jaribio hilo. Kikosi cha jeshi la Marekani kilichopo Korea Kusini pia kimefanya tathmini ya kombora lililorushwa na Korea Kaskazini ili kujua athari zake na kama ni tishio kwa Marekani na washirika wengine. Majaribio ya makombora hayo yamezusha hofu kuhusu kuanza mazungumzo hayo ambayo yalikwama na kuvunjika katika mkutano wa pili baina ya Kim na Trump huko Hanoi mwezi Februari. Dazani za watu wamekusanyika katika uwanja wa ndege wa Hong Kong leo wakiwaarifu wageni kuhusu maandamano ya hivi karibuni ambayo yameendelea katika maeneo mbalimbali nchini na mengine kusababisha vifo na majeruhi. Waandamanaji pia wanakosoa polisi kwa kutumia nguvu kubwa wakati wakipambana na waandamanaji wapenda demokrasia nchini humo. Picha zilizochukuliwa kwa simu ya mkononi na kurushwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu wanaotuhumiwa kuwa ni magenge ya kihalifu walivamia waandamanaji katika kituo cha treni Hong Kong Jumapili. Waandamanaji walifanya harakati zao kupinga azimio lililotaka wahalifu wa Hong Kong kushitakiwa China bara. Sasa maandamano yanayodai mageuzi ya kidemokrasia na sheria kali za ukandamizaji. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam aliomba radhi kufuatia ghasia hizo na athari zilizotokea kwa taifa na wananchi kwa ujumla. Aidha, hofu imetanda juu ya mwelekeo wa baadaye wa Hong Kong. Wanaharakati wanadai kama hatua za haraka hazitachukuliwa kupelekea maridhiano, basi kuna hatari ya taifa hilo kutumbukia katika mzozo wa kiuchumi pia.
Waandamanaji katika kisiwa cha Puerto Rico wanaendelea kusherehekea hatua ya kujiuzulu kwa gavana Ricardo Rossello kufuatia maandamano ya siku kadhaa. Katika ujumbe wa video iliyowekwa kwenye ukurasa wa serikali wa Facebook, Rossello amesema mafanikio ya serikali yanaweza kuwa hatarini endapo angesalia madarakani. Watu wanasherehekea kujiuzulu kwake katika barabara za San Juan, wakisema hatua yao ya kumlazimisha Rossello kujiuzulu inastahili kuwa funzo kwa wanasiasa wengine. Rossello amelazimika kujiuzulu kufuatia sakata ya ufisadi na mazungumzo ya kwenye ujumbe wa simu yaliyosemekana kusababisha chuki. Amesema ana matumaini kwamba hatua yake ya kujiuzulu itasaidia kuleta maridhiano kwa watu wa Puerto Rico. Licha ya kukamatwa kwa wakosoaji wakuu wa Kremlin na msako wa polisi unaoendelea dhidi ya wanaharakati kadhaa wa kisiasa, viongozi wa kisiasa nchini Russia wanapanga kufanya maandamano mjini Moscow Jumamosi hii. Kiongozi wa upinzani Alexei Navalny amehukumiwa siku 30 gerezani kuanzia Jumatano wiki hii kwa kuitisha maandamano bila kupewa ruhusa ya serikali ambayo yamepangiwa wikendi hii kulalamikia hatua ya kuondolewa kwa majina ya wanasiasa kadhaa wa upinzani kwenye uchaguzi wa mabaraza ya mji wa Moscow uliopangiwa Septemba tarehe 8. Maafisa wa uchaguzi wamewazuia wagombea huru 30 kuwania nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huo, wakisema saini 5,500 walizohitaji ili kushiriki uchaguzi huo sio halali. Na mataifa ya Ulaya yanakumbana na hali ya juu sana ya joto na kusababisha mahangaiko makubwa kwa watu wa sehemu hiyo. Katika mji mkuu wa Uingereza, London, kiwango cha joto kimefikia nyuzi joto 37.7, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi cha joto kuwahi kurekodiwa kote Uingereza mwezi Julai, na rekodi ya pili ya joto tangu Agosti 10 mwaka 2003, wakati kiwango cha joto kilifikia nyuzi joto 38.5 katika mji wa Faversham. Watu wanakula barafu ili kupunguza joto mwilini. Kulingana na utabiri wa hali ya hewa, kiwango cha juu cha joto Ulaya kinatarajiwa kuendelea kwa muda wa miezi 3 hadi Oktoba.
Makampuni ya teknolojia ya Sudan Kusini yameanzisha mfumo wa kwanza kabisa wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi. Huduma hiyo inajulikana kama M-Gurush. Huduma hiyo inawezesha wateja kulipia bidhaa na huduma zingine nchini kote. Inafanya kazi kama mitandao ya Kenya na nchi zingine za Afrika. Licha ya mkataba wa amani wa mwaka 2018 kuruhusu huduma hiyo kutumiwa nchini kote, bado kuna changamoto nyingi za miundombinu. Kutoka chumba chetu cha habari, Patrick Nduwimana anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Sheila Penny.
Sudani Kusini imepiga hatua kubwa mwezi huu katika sekta ya teknolojia kwa kuanzisha mfumo wa kutuma pesa kwa njia ya simu ya mkononi. Huduma hiyo mpya itwayo M-Gurush, ikimaanisha katika Kiarabu simu ya pesa, imesuluhisha tatizo la kutokuwa na akaunti ya benki kwa raia wengi wa Sudani Kusini.
The real aim and the real success of mobile
Mafanikio halisi ya huduma hii ya kutuma pesa kwa simu ya mkononi ni kuona tunalenga wananchi wa mapato ya chini na raia wa vijijini. Hao ndio watu tunataka kulenga na kuwaingiza kwenye mfumo mzima wa fedha.
Waziri wa habari wa Sudani Kusini alionyesha mfano wa namna anaweza kununua ng'ombe kwa kutumia simu yake ya mkononi. Anasema itachukua muda kwa raia wa Sudani Kusini wa vijijini kuamini uhalisi wa kutuma pesa isiyokuwa pesa taslimu.
You have a very big task to do.
Kuna kazi kubwa ya kufanya. Tunalazimika kuhamasisha wananchi wa Sudani Kusini na mimi nikiwemo. Lazima tuhamasishe wananchi wa Sudani Kusini kuhusu huduma hii ya magurushi, sababu kazi bado ipo.
Kwa sababu ya kukumbwa na miaka mingi ya vita na mgogoro, Sudani Kusini inakabiliwa na umaskini na ni nchi yenye kiwango kidogo sana cha watumiaji wa simu ya mkononi.
One of the biggest challenges is network coverage.
Moja ya changamoto kubwa ni kufikisha mtandao nchini kote, sababu tunajua sote kwamba baada ya vita miundombinu ya mawasiliano iliharibiwa, hasa ile ya vijijini.
Because as we all know, after the war, a lot of telecom infrastructure was destroyed. Okay, so especially most.
Lakini kampuni inayotoa huduma ya M-Gurush, Zain Telecommunications, ina imani kuwa simu ya mkononi ni mwanzo wa enzi mpya.
We know that the fiber is at the corner.
Tunajua mtandao wa mawasiliano ya haraka upo kwenye eneo, unakaribia kufika katika mji huu. Kuanzia mjini Juba, nchi nzima itaunganishwa na mawasiliano ya haraka.
Mfumo wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi utaimarisha biashara na utaongeza maelfu ya ajira mpya kwenye uchumi wa Sudani Kusini unaojitahidi kujikwamua. Unaiweka pia Sudani Kusini kwenye kigezo cha mataifa mengine ya Afrika Mashariki yanayotumia mfumo wa kutuma pesa kwa simu ya mkononi kama vile Rwanda, Tanzania na Uganda. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mfululizo wa mashambulizi ulikumba Afghanistan Alhamisi na kuua takriban watu 58 ikiwemo wanajeshi 38 wa jeshi la Afghanistan, wakati mwenyekiti wa majeshi ya Marekani alipokuwa anakutana na maafisa wa Afghanistan katika mji mkuu Kabul. Mabomu matatu yalilipuka katika mji mkuu Kabul. Maafisa wanasema mshambuliaji wa bomu la kujitoa muhanga akiwa ndani ya pikipiki alivamia basi moja dogo huko Kabul lililokuwa limebeba wafanyakazi wa serikali. Shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu 11. Shambulizi la bomu ndani ya gari pia lilitokea katika barabara ya Jalalabad mjini Kabul masaa machache baadaye. Kundi la kigaidi la Islamic State limedai kuhusika na mashambulizi mawili. Kundi la Taliban linadai kuhusika na shambulizi la tatu lililolenga raia wa kigeni. Mwenyekiti wa majeshi ya Marekani Jenerali Joseph Dunford amekutana na Rais Ashraf Ghani kujadili masuala ya amani na uthabiti wa nchi hiyo. Mji wa St. Louis nchini Senegal ni makazi ya vizazi vya wavuvi ambao wanasema hawajui njia yoyote nyingine ya kuishi. Lakini kuongezeka kwa viwango vya maji ya bahari na sheria mpya za kimataifa zinalazimu kubadili jinsi wanavyofanya kazi. Mwandishi wa VOA Aisha Sarai ametuandalia ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na Aida Isa.
Wavuvi mjini St. Louis, Senegal wanatokea vizazi na vizazi vya jadi ambao nao pia walikuwa wakivua kwenye bahari hii. Lakini wengi wanasema maisha yao sio kama yalivyokuwa kwa baba na babu zao.
Wazazi wetu walibahatika. Sheria za kitamaduni katika jumuiya ya wavuvi zilikuwa bayana na ziliheshimiwa. Lakini sasa mambo yamebadilika. Familia zinaongezeka na wanatumia vifaa vipya vya uvuvi.
Soko limejaa sio tu na familia ambazo zinasema wanazaa watoto zaidi ili wawasaidie kuvua, lakini pia na wale waliokuwa wakivua huko Mauritania. Kuimarishwa kwa usalama kwenye maji ya Mauritania kumemaanisha kuwa wavuvi wanaokwenda huko wako hatarini ya kuzuiliwa na kulipishwa faini au hata kushambuliwa.
Ukiwalipa wanakurudishia vifaa vyako na samaki wako uliovua, lakini kama huwezi kuwalipa wanachukua kila kitu na pengine wanakuzuia kwa siku moja au mbili kabla ya kukuachia.
Lakini licha ya ugumu wanaokabiliwa na wanamaji wa Mauritania, Bwana Fall pamoja na wavuvi wenzake wanakabiliwa na changamoto kubwa zaidi, nayo ni kupanda kwa viwango vya maji baharini.
Kupanda kwa viwango vya bahari kunabadili kazi zetu. Hii ndiyo maana hatuwezi kuegesha tena mashua zetu fukweni, inabidi tuziache kwenye mto karibu na mjini.
Kupanda kwa viwango vya maji baharini kumeangamiza baadhi ya majengo ufukweni na maturubahi ambayo wanawake walikuwa wakitumia kukaushia samaki pia yamebidi kuhamishwa nje zaidi kwenye eneo lililobanwa.
Tumepata hasara kubwa. Changamoto kuu tunayokabiliana nayo ni jinsi ya kumebanana. Hii nafasi ni ndogo sana, baina ya harufu ya samaki na joto, tunakufa hapa. Tulikuwa ufukweni, tulikuwa japo tunapata hewa safi.
Lakini wavuvi na familia zao wanasema hawana namna ila kukabiliana na changamoto za hali zao.
Sisi kama wavuvi tuna shughuli moja tu tangu enzi za mababu zetu hadi sasa, kutoka baba hadi mtoto, sisi ni wavuvi. Inapofana mambo ni mazuri, na inapokabiliwa na changamoto basi tunataabika.
Uvuvi pekee ndio kitu tulicho nacho na tunachokitegemea.
Wakati wanajaribu kukabiliana na changamoto zaidi kwenye uvuvi kuliko wazee wao, wavuvi wana wasiwasi kuhusu mustakbal wa biashara yao na mustakbal wa watoto wao. Aida Isa, VOA, Washington.
Shukran Aida Isa kutoka chumba chetu cha habari. Na hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutaungana na Idi Ligongo na Sunday Shomari kutuarifu habari za michezo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Korea Kaskazini yafanya jaribio la makombora leo. Wachambuzi wasema hatua hiyo inakiuka kwanza mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Tunisia yaalika viongozi wa dunia kuhudhuria mazishi aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkutano wa mawaziri kutoka nchi wanachama wa BRICS katika mji mkuu wa Brazil, Rio Janeiro, umeanza hii leo Ijumaa. Wawakilishi wa mkutano huo kutoka India, Russia na Afrika Kusini waliwasili Rio Alhamisi wiki hii. Waziri wa mambo ya nje wa Brazil, Ernesto Araujo, amewakaribisha wawakilishi wa Russia, Sergei Lavrov na Naledi Pandor wa Afrika Kusini kabla ya kuanza kwa mkutano huo. India inawakilishwa na waziri mdogo wa barabara na aliyekuwa waziri mdogo wa mambo ya nje, Jenerali mstaafu VK Singh, wanaowakilisha waziri wa mambo ya nje Subrahmanyam Jaishankar. Balozi wa India nchini Brazil, Ashok Das, amesema mpango wa BRICS unaendelea vizuri kulingana na uhusiano mzuri na mwingiliano rasmi kati ya nchi wanachama katika ngazi za juu. Mazungumzo yanaangazia pakubwa jinsi ya kukabiliana na hatua ya Marekani ya kuziwekea nchi vikwazo, pia kujadiliana na nchi zingine pamoja na kupanga mikakati ya mkutano mkuu wa viongozi kutoka nchi wanachama mwezi Novemba.
Hii ni VOA Mtaani na wiki hii tunaangazia swala la ufisadi ambapo wiki hii mahakama hapa nchini Kenya ilimwachilia kwa dhamana waziri wa fedha Henry Rotich kufuatia madai ya ufisadi inayohusisha mabwawa ya Kimwarer na Arror eneo la Elgeyo Marakwet. Na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua waziri wa leba Ukur Yatani kuwa kaimu wa fedha ni hatua ambayo imechukuliwa kuwa ni ya busara sana na baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kuwa sasa Rais Uhuru Kenyatta ameanza kupigana na ufisadi. Hapa ni baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao.
Nampongeza sana rais na amuangalizie hata kumfunga peke yake, hata wengine wale wamehusika kwa ufisadi kama hiyo wachukuliwe hatua, na sisi wananchi tuangaliwe, kwa sababu tunateseka kwa hii kijiji na kweli ushuru tunatoshwa pesa mingi na hata hakuna maendeleo tunafanyiwa hapa kwa kijiji.
Sisi watu wa chini tunaumia, tunajaribu kuhustle, hatuoni venye tunaweza jisaidia, lakini rais kama anafuatilia mambo ya ufisadi tunampongeza.
Na furaha yetu kama Wakenya tunaona rais ameanza kufanya ile kazi tulikuwa tunataka afanye.
Any leader mwanaiba akiwa kwa serikali nafaa achishwe kazi. Ni short hivyo tu. Kwanza atafungwa life sentence.
Kama Kenya ikiendelea hivi inaenda sawa, lakini kama inatufumba macho sio sawa.
Imekuwa ni maoni ya Wakenya wanaohisi kuwa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua waziri wa leba kuwa kaimu waziri wa fedha ni hatua ambayo inaonyesha kuwa sasa viongozi wakuu serikalini wameanza kuangaziwa sana katika masuala ya ufisadi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ni wakati wa kupata habari za michezo na mpisha mwenzangu Idi Ligongo kwa habari zaidi za kimichezo. Kwako Id.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Leo katika michezo tuna mambo mengi kwelikweli, lakini tunaanza na ligi ya soka ya Uingereza ikikaribia kuanza wiki kadhaa zijazo. Klabu mbalimbali za EPL zinaomba kwamba msimu uanze vyema kabisa zikiwa na afya njema. Hili limejitokeza baada ya kuwepo taarifa za kuponea chupu chupu kuumizwa kwa kisu katika tukio la ujambazi kwa wachezaji wawili wa timu ya Arsenal, Mesut Ozil na Sead Kolasinac. Katika msimu wa mwaka jana, timu ya Cardiff ilimpoteza mshambuliaji wake Emiliano Sala katika ajali ya ndege, ikiwa ni mara baada ya kusajili kuitumikia timu hiyo. Mpaka sasa kuelekea kuanza kwa ligi hiyo hakuna taarifa za mchezaji kuwa na majeraha mabaya Lakini taarifa nyingi hivi sasa zimekuwa ni masuala ya usajili wa hapa na pale, baadhi ya timu zikiwa hazina uhakika kama wachezaji wao watabaki ama watanunuliwa kwenda timu nyingine humo barani Ulaya. Sasa kuelekea mchezo wa leo baina ya timu ya Real Madrid na Atletico Madrid, kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane Zizou anasema kuwa timu yake imesikitishwa sana na kuumia vibaya kwa mchezaji wake Marco Asensio katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa baina ya Arsenal uliopigwa hapa Washington siku ya Jumanne. Mchezo wa leo wa kirafiki utapigwa tena hapa Marekani dhidi ya mahasimu wao kutoka jiji la Madrid, Atletico Madrid, na Zidane hakutaja na hakuweka wazi lolote lile litakalohusiana na mchezaji huyo kwamba nani atachukua nafasi ya Asensio. Majeraha ya Asensio aliyapata katika uwanja wa FedEx Field yanaweza kumweka nje ya msimu wote unaoanza hivi karibuni wa mwaka wa 2019 na 2020. Amesema wachezaji wenzake wamempatia maneno ya faraja Asensio na kumwombea apone haraka na kurejea uwanjani, na wanaomba leo hii basi mchezo umalizike ukiwa salama kabisa, bin Salmin. Habari nyingine ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uholanzi na timu ya Barcelona Patrick Kluivert, ni kwamba ameteuliwa kwa mkurugenzi wa michezo kwa timu za vijana katika klabu hiyo. Kluivert aliitumikia timu ya Barcelona toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2004 na kuifungia timu hiyo magoli 145 katika michezo 308 aliyoichezea timu ya Barcelona. Kila la heri Patrick, najua umerejea kutoka Afrika ambako uliongozana na mwenzako Clarence Seedorf katika kuifundisha moja ya timu kubwa kabisa barani Afrika. Tukibaki Afrika ni kwamba mwanamichezo wetu Sunday Shomari yeye alikuwepo katika taifa la Misri katika mashindano ya mataifa ya Afrika kwa mwaka huu, yani AFCON, amerejea na tunaye hapa, unamuona kabisa na ana mengi kwelikweli ya kutusimulia kile kilichoendelea. Sasa Sunday, kwanza kabisa moja kwa moja tuanze ulichokishuhudia katika mashindano ya mwaka huu ya AFCON, tukianza na maandalizi kutoka kwa waandaji wa mashindano hayo Misri. Nini ambacho umekiona, tueleze?
Asante sana Idi Ligongo. Ama kwa hakika maandalizi niliyoyaona katika nchi ya Misri yalikuwa ni makubwa, hasa ukizingatia muda mfupi wa maandalizi ambao walipewa, kwa sababu mwanzo alikuwa aende kwa Kamerun lakini akaja kwao. Ukiona kwa upande wa usalama, Idi, walijiandaa vizuri sana wakiwa na ulinzi wa aina ya peke yake kabisa, ukiwa na askari kanzu, hali kadhalika askari walio na sare. Hasa unapoingia katika viwanja Idi, unapita walau katika vikwazo vitatu kabla ya kuingia ndani ya uwanja. Kwanza unapekuliwa mabegi yako, unapita kwenye maeneo mbalimbali kabla ya kufika ndani ya uwanja. Lakini hilo kando pia Idi, kwa upande wa wale ambao wanafanya kazi ndani ya viwanja vile, wengi nchini mle kama unavyofahamu Misri wanazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa wale ambao wageni wamekuja pale mjini na kwa ni kazi kupata mawasiliano. Lakini katika viwanja vya mpira kulikuwepo wafanyakazi ambao ni vijana kutoka kwenye vyuo mbalimbali vya Misri ambao wanazungumza lugha zaidi ya moja, Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa waandishi wa habari na wengine ambao ni wageni kuweza kupata msaada. Viwanja ni vikubwa Idi, kama unaofahamu uwanja wa Cairo ambao ndio uwanja mkuu kabisa uliokuwa kwenye mashindano hayo unachukua watu 75,000. Vipi unaweza ukasimamia watu 75,000? Viwanja vingine Al Salam kwa mfano na vinginevyo vilikuwa na watu kama 30,000. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi ambazo Misri walikuwa wanacheza kulikuwa na watu wengi mno. Kwa hiyo kama hujajipanga kiusalama unaweza ukawa na shida, lakini wao walikuwa wamejipanga vyema kabisa Idi, na hali ya usalama ilikuwa safi kabisa. Na kwa upande wa wale ambao wamekuja kuandaa, kama unakumbuka kuna kitu kinaitwa Fan ID.
Naam, Sunday.
Naam.
Sasa umekutana na wadau mbalimbali wa soka ikijumuisha wachezaji wa zamani mahiri kabisa na wa sasa vile vile kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Tueleze nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na kiwango cha soka kwa timu zilizoshiriki mwaka huu katika AFCON.
Naam, kama unavyosema hili nimekutana nao mbalimbali. Kwa Kanu kutoka Nigeria, mchezaji wa kimataifa, hali kadhalika mchezaji wa zamani wa Tanzania Leodegar Tenga, nilipata nafasi ya kuzungumza nao na moja kwa moja wanazungumza kwamba kwa sasa viwango vinavyoonyeshwa ni vya juu kweli kweli. Tenga ananiambia miaka waliocheza wao si sawa na sasa hivi. Vijana hawa wanasema wanajitahidi sana, wana uwezo wa kukimbia na mipira, wana uwezo wa kupambana na wana uwezo wa kufunga magoli. Na ukiangalia pia Kanu kwa upande wake ameridhishwa sana kiwango, hasa ukiangalia timu yake ya Nigeria Aidan Agalo alikuwa ndio mfungaji bora na kuchukua kiatu cha dhahabu. Kwa hiyo ama kwa hakika kwa upande huo wameona kwamba viwango vya soka viko juu, wachezaji wengi waliokuja kutoka nje wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Makipa kwa upande mwingine, Shenawi wa Misri, hali kadhalika Mboli wa Algeria walikuwa wamefunga magoli machache sana na walionyesha uwezo mkubwa kweli kweli wa kuzuia. Ukiangalia mechi nyingi za mwanzo magoli hayakuwa mengi sana Idi, lakini ni kwa sababu viwango vya ulinzi, wachezaji wa ulinzi na wakati wameonyesha uwezo wa hali ya juu sana katika michuano hii. Kwa hiyo kwa hakika wamejionea vingi.
Sasa Sunday, kundi C lilionekana kwamba ndiyo kundi bora, manake ilikuwepo timu ya Senegal, Algeria, Tanzania na Kenya, na Senegal na Algeria zimecheza fainali. Tueleze nini kimetokea?
Ni kweli kundi hili ambalo wengi pengine hawakufahamu na timu za Algeria na Senegal zikiwa pamoja zimeonekana ni kundi ambalo lilikuwa na uwezo mkubwa. Ukiangalia timu za Tanzania na Kenya zilikuwepo hapa na kuondoka mapema, nafikiri wao hawatajilaumu sana washabiki wao baada ya kuona haya yaliyotokea, kwa sababu kama ulivyoona uwezo ulikuwa ni mkubwa. Magoli yaliyofungwa nafikiri uliona mwenyewe Idi, goli moja alifunga Senegal dhidi ya Algeria akafungwa Senegal. Hali kadhalika Tanzania walikuchukua magoli mawili, Kenya wakapiga magoli matatu katika mechi nyingine na Senegal. Ama kwa hakika hili kundi ambalo lilikuwa na uwezo na wengi ambao waliangalia michezo hapo awali waliweza kuona kiwango ambacho kilionyeshwa na timu hizi wakati wa mapambano. Na vile vile Tanzania na Kenya walipopambana magoli yalikuwa mengi Idi, ilionyesha uwezo wa hizi timu mbili walau kuweza kushambuliana na kufungana magoli. Kwa hiyo ama kwa hakika ni kundi ambalo pengine hatukujua, lakini ni kundi ambalo lilikuwa ni gumu na ambalo limetoa mabingwa na mshindi wa pili katika michuano hii ya mwaka 2019.
Asante sana Sunday Shomari, naona unazungumzia kundi C ama kwa Kiswahili utasema kundi che, maana tusisahau vile vile Kiswahili ni kwamba lilikuwa na magoli mengi ya kufungwa, Senegal ikiandikisha magoli mengi, hali kadhalika Algeria, Tanzania na Kenya vile vile wakiandikisha mchezo wao wa magoli 5. Tukumbuke vile vile Algeria ni timu ambayo imefungwa goli moja tu katika michuano yote ya AFCON kwa mwaka huu wa 2019. Sunday Shomari, sisi tukushukuru sana kwa kutuletea habari zote na kutupasha kile ambacho kimejitokeza kwa mwaka huu wa 2015. Panapo majaliwa, naamini kabisa Mungu akituweka hai, tutaelekea kule nchini Cameroon ambao watakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON kwa mwaka huo, na tusubiri kuona vile vile nini ama timu zipi za Afrika zitafuzu, maanake makundi yametoka. Mtihani mkubwa kweli kweli kwa timu nyingi tu za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami katika michezo hii leo. Vile vile tumshukuru Sunday Shomari na tukurejeshe kwake Mary Mgawe kwa kukamilisha Duniani Leo siku ya leo.
Kazi nzuri vijana wa michezo. Basi sina mengi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Tutaonana tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukrani sana kwa nasi.